Kutajirika, kuwa na fedha nyingi bila Mungu ni ushirikina. Mnafahamu ushirikina? Ndio. Yaani kuwa na fedha nyingi bila Mungu ni nini? Ni ushirikina. Yaani huwezi kukaa salama. Si mmewahi kuona watu wengi ambao maisha yao ni mazuri, fuatilia kama hawana Mungu ndani yao. Yaani zile mali zinageuka sumu kwenye familia, zinawasambaratisha. Angalia, kuna watu walikuwa wanapendana sana kwenye ndoa yao sana, wakati wana kipato cha kawaida, lakini walipobarikiwa wakaanza kutafuta divorce. Kila mmoja anataka kujitegemea. Mpaka unajiuliza, Mungu alikosea kuwabariki? Ndio maana wakati mwingine nilikuwa nafundisha mahali nikasema, sijui wachungaji tuanze kuhariri maombi, tuwe tuna edit kwamba Mungu naomba bariki watu hawa, lakini kabla hujawabariki pima vichwa vyao kwanza. Ukiona vichwa vyao vina virus, wache wapambane na hali zao, ili tuendelee kuona familia zao zikiwa imara, zikiendelea, na tuendelee kuwaona kanisani. Kwa sababu kama mafanikio yanawaondoa kanisani, maana yake nini? Tafasiri yake ni kwamba tusipowasaidia watu kiroho, tukakomaa na maisha yao ya kimwili yawe vizuri, tukaendelea kuhakikisha kwamba maisha yao ya kimwili yanastawi, wakati kule ndani hawana mahusiano mazuri na Mungu, yaani hawa tunawafanya kuwa wapagani mara mbili. Ndio maana mwangalie jirani yako, muulize kaswali kadogo tu. Hivi leo Mungu amwage mamilioni, tutabaki na wewe kanisani au ndio tutakuwa tumekupoteza? Kwa sababu ngoja nikwambie maneno magumu ambayo nafikiri usingependa kuyasikia. Kuna watu wengine tuko nao kanisani kwa sababu wanapambana na hali zao. Ndio maana wewe angalia watu wengi wanaposikiliza redio, TV, wanataka wasikie wapi wanaweza kuombewa maisha.